Unaionaje?
Nje ya mic nilimuuliza mtaalamu hapa. Nilimwambia kuna ukiwa na wachezaji quality player, kwa sababu ni ukweli kwamba Simba na Yanga ndio timu zenye wachezaji quality player. Kuna quality player, kuna performance za wachezaji, si ndio? Kwa hiyo nilimuuliza kwamba timu ikiwa na quality player kuna unafuu gani wakicheza kiwanja kidogo? Ndio nikaja kupata jibu sahihi. Nikaja kugundua kwa nini sio Yanga tu. Hata Simba magoli mengi kashinda kiwanja hiki hapa cha KMC. Yaani ukifuatilia Simba magoli yake mengi, kama unakumbuka kipindi Yanga sio uwanja wake wa nyumbani, Simba ndio uwanja wake wa nyumbani, Simba ndio ilikuwa timu inaongoza kwa magoli mengi. Au nakosea?
Yeah.
Kwa nini Yanga alichungulia nini? Kwa nini kutaka kuja KMC? Wakagundua kwa sababu ana quality player, kiwanja ni pitch yake ni ndogo. Kwa wachezaji wake timu ikiwa kwenye performance kubwa ni rahisi kupata magoli mengi. Na hiyo ndio sababu pekee Yanga na Simba hiki kiwanja cha KMC kupata magoli mengi.
Hapa na Azam Complex tofauti mita ngapi? 5.
Sina data rasmi, lakini by assumptions haiwezi kuzidi 5.
Haiwezi kuzidi 5.
Wameongeza kidogo.
Haiwezi kuzidi 5.
Azam wameongeza ukubwa.
Lakini sitaki kuamini kwamba of course kuliko
Yani Azam itakuwa kubwa kuliko KMC, lakini
Azam ni
KMC.
hazizidi 5.
kubwa kuliko KMC.
Lakini nafikiri kwenye 5 kwa sababu uwanja wa nani, kwa sababu huu wa Meja ndo mkubwa.
Yeah. Ndio uwanja Meja ndo mkubwa.
Kwa sababu viwanja vingine vyote ni 100.
Ibra
Viwanja vingine almost karibia vyote ukitoa
68, yeah.
100, kuna kitu kwa
ni 100.
Yeah, 100, 105, 100, 105.
100 na 105. Ndio maana nasema huu na Azam Complex nafikiri tofauti inaweza kuwa 5.
Yeah. Yeah.
5 sawa, lakini wewe angalia Yanga na Simba hapa ndo uwanja pekee wanapata magoli mengi na ndio wana uhakika kupata ushindi mkubwa.
Ndio upo nyumbani kwa Yanga.
Ndio upo nyumbani kwa Yanga. Alafu pia hii game ya leo.
Upo nyumbani kwa Simba.
Unaposema nyumbani kwa Simba, hata Simba pia anashinda magoli mengi hapo.
Ndio maana nasemaje, mfano kama hicho kizungumza labda David Ouma, si ndio? Kwa nini tusichukue kwamba ile ndio point ambayo inavitesa vilabu vingi? Hata huyu Simba.
Yeah.
Simba hamiliki mpira kwa maana kwamba labda atapiga pasi ya 40 au 50 kwa wakati mmoja. Lakini Simba kila akipata mali anakimbia kwenda kwa mpinzani.
Yani
Sio kwamba hiyo point tuichukue ya David Ouma kwamba unavyocheza na Simba au unavyocheza na Yanga. Yaani zile dakika 90 zile ni mnazicheza. Yaani akichukua mpira anakuja, akichukua mpira anakuja.
Unajua Ibra, kuna kitu kimoja hapa ni kwamba ukiangalia game za Yanga, game ambazo Yanga ameispeed game yake imekuwa ngumu sana kwa wapinzani kudeal naye. Kwa sababu coordination ya Yanga inawataka wachezaji kwanza wawe karibu karibu.
Wale compact.
Yes, na ukiangalia Yanga ni wana dribblers wawili, Max na Pacome kwenye timu. Wengi kwenye timu yao ni passers.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga mpira unatembea haraka kuliko hata watu. Kuna muda ukimwangalia Stefan anaweza akafanya movement ya kwanza ya pili ya mpira amesha release kwenda kwenye space, labda mtu ameshafungua amemwekea nafasi. Kwa unakuta ukiwa kwenye uwanja wa aina ile, uwanja ambao unakuruhusu wachezaji wako kucheza karibu karibu, huhitaji movement nyingi za mpira ili kumfikia mpinzani.
Kucheza karibu.
Kwa hiyo jikuta Yanga ki speed up game yake, coordination yake iko karibu, anakuongezea kitu hapo kinaitwa ubora, kwamba na wachezaji ambao wana ubora wakifika kwenye boksi lako watakushambulia vile ambavyo wawezaji, yaani wanavyoweza, afu matendo yao utimilifu na kuwa sahihi, wanatengeneza nafasi nyingi, wana uwezo wa kuzitumia sana hizo nafasi ambazo wanaweza kutengeneza.
Matendo sahihi.
Kwa unakuja kujikuta unavyoenda kucheza against Yanga, unatakiwa kwanza uanze kudeal na ile system yao kwamba hawa washikaji wako karibu, ili niwazuie kwenye huu karibu wao, mimi inabidi niweke idadi kubwa ya watu kule nyuma. Kwa unakuja kujikuta unalazimishwa kupaki basi kwenye mechi ambayo ukiangalia unaona, mbona kule wao wana madhaifu na mimi ngoja niongeze namba kule juu. Unakuja kujikuta ukiongeza namba juu, wao huku nyuma wanakuwekea watu 7 ambao watakushambulia. Tayari wanaongeza hiyo faida ya namba.
Unakuwa ifungua timu.
Unakuwa hiyo overload inakuwa upande wao. Wanaweza kukushambulia wakiwa wengi na wanakufunga. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inazalishwa kwanza na aina ya system wanaocheza, pia wanapata faida ya mazingira ambayo mazingira ndio uwanja sasa unawaruhusu.
Ngira. Kwa hiyo Mandala, wewe unaamini uwanja mdogo na wabeba Simba na Yanga?
Naamini na sio naamini. Naweza nikakupa mfano rahisi bwana Ibra. Iangalie Yanga ikienda katika viwanja vikubwa kuanzia mita 100 na kuendelea inavyostahili kupata matokeo. Unakumbuka mechi ya uwanja wa Taifa Yanga na Ibenge? Unakumbuka mechi ya uwanja tena Taifa hiyo hiyo Yanga alikuja kucheza na Waarabu gani hao?
MC
Umeona wanapata shida kupata matokeo.
MC Alger.
Yanga wameenda uwanja huu wa nani UJKT we. Mpaka unashangaa kweli wachezaji wa Yanga hawa.
Lakini wewe Simba ulipigwa 5 pale pale kwa Mkapa.
Mimi naongelea msimu ujue kuna ngoja kidogo Ibra, kuna kitu nataka nikueleweshe hapa.
Azam walikula 4 pale pale kwa Mkapa.
Ibra ngoja kidogo. Kuna kitu nataka nikueleweshe.
Mi factor ya uwanja kuna eneo mimi siwezi kuiweka ya kwanza, ya pili wala ya tatu.
Ibra, kuna kitu nataka
Haziwezi kuwa factor za kwanza za watu kupigwa nyingi.
Kitaalamu.
Mfano kama mfano Fountain kala nyingi hapo utaitaja uwanja.
ngoja nitetee kidogo Ibra, nitetee hoja yangu.
Alafu kitaalamu hakuna uwanja ambao unakuwa uko chini ya mita
Tete.
Ngoja nitetee hoja yangu.
100.
Ngoja nitetee hoja yangu. Naongelea Yanga ya msimu huu.
Na ndio maana kwambiaje timu ina quality afu ina performance. Yaani mchezaji anakuwa na quality na performance, vitu viwili. Hii Yanga unayoiona imebaki na quality, wachezaji wake wengi hawana performance, na ndio maana kaenda viwanja vikubwa ndio pale unakuja kuona wachezaji wamebaki na quality performance.
Mandala, viwanja vikubwa vingapi?
Tunaona uwanja wa Taifa.
Unajua sijajua mimi. Hapa kama mtu anasikia tuweka sawa. Uwanja mkubwa ni huu wa Meja Jenerali.
Taifa.
Unafata Taifa ambao Taifa haifiki 110. Si ndio? Alafu inakuja Alafu inakuja Azam.
Taifa ni 105 kwa 68.
Si ndio? Katika Na Ali Hassan Mwinyi.
Na kuna Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi na ule wa hawa nani Pamba.
Na kwa unakuja katika timu viwanja vyote ambavyo tunavyo, viwanja ambavyo ni zaidi ya 100. Kwa sababu unajua uwanja huu chini ya 100. Ni 100 mpaka 110. Unakuta ambavyo havizidi hiyo, havifiki hata viwanja 7.
Changamoto ya kwanza anayokutana nayo Ouma itakuwa ni namna gani ambavyo ataingiza system ya muda mfupi kwa ajili ya huu mchezo wa leo. Kwa sababu gani? Ni mwalimu ambaye amechukua timu kwenye muda ambao hakutarajia kuichukua timu. Nikiangalia falsafa za Ouma na kile ambacho nimekiona kwa Hamdi Miloud, ni walimu wawili wanaoamini katika vitu viwili tofauti. David Ouma ni mwalimu anayeamini katika power play. Tupige mpira kwa haraka tufike kwa mpinzani. Lakini Hamdi Miloud anaamini katika possessive game, tushambulie kupitia maeneo ya pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo ina maana David Ouma atakuja kwenye huu mchezo akiwa either kama amejaribu kuingiza falsafa mpya, naamini kabisa muda wa wachezaji kucatch up utakuwa mdogo. Kama anaendelea kutumia falsafa za Hamdi Miloud, it means anaishi nje ya falsafa zake. Kwa hiyo ina maana game ya leo itakuwa zaidi imeegemea upande wa wachezaji wa Singida, watakuwa na momentum kiasi gani uwanjani, watakuwa na mechi bora kiasi gani uwanjani kwa ajili ya kwenda kubattle against Young Africans. Sisemi kwamba technical bench la Singida halitokuwa na nafasi kwenye huu mchezo wa leo, lakini naamini litakuwa lina nafasi ndogo ukilinganisha na mchango ambao wachezaji wa Singida watakuwa nao kwenye huu mchezo. Kuna muda unahitaji mbinu za mwalimu kushinda mchezo, kuna muda unahitaji ubora wa wachezaji kushinda mchezo, lakini kuna muda unahitaji vitu vyote viwili vi coexist ili uweze kushinda huu mchezo. Kwa hiyo kwenye huu mchezo wa Singida leo naona zaidi wachezaji wa Singida ndio ambao wanaweza kubeba matumaini ya Singida kuzidi technical bench, kwa sababu mwalimu amechukua timu kwenye muda ambao game imekuja muda mfupi sana, muda ambao wachezaji bado hawaja catch up. Na hii yawezekana hata tukirudi kwenye chain ya game za Singida kabla hata ya yeye, tangu timu iko chini ya Patrick Aussems, Singida imekuwa ni timu ambayo inategemea zaidi ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo. Yaani mara nyingi ni Arthur Bada peke yake atafanya nini, Elvis Rupia akiwa kwenye nafasi atafanya nini, Maruf Shaki ana uwezo gani wa kutengeneza nafasi kwenye zile half chance ama kwenye sehemu ambayo hauwezi ukahisi kwamba anaweza akatengeneza nafasi. Kuna muda ukiangalia ni Andy Cyril, sijui Ibrahim Moro, wao binafsi wana uwezo wa kufanya kitu gani. Lakini kuja kuangalia system ya Singida inakuwa applicable kiasi gani uwanjani, utakuja kukuta ni moja kati ya timu ambazo mpaka sasa hivi ligi kuu haina ule utambulisho wa kiuchezaji. Yani ID ya Singida kiuchezaji mpaka sasa hivi bado hamna, haijulikani wanacheza katika ID ya aina gani. Either ni possessive sana ama ni mpira wa haraka wa matumizi, wanafanya build up kutoka nyuma, ni zaidi matukio ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wanakuja kwenye hii game ya leo kucheza against Yanga, lakini faida walionayo ni kwamba licha kwamba hawana system thabiti ya kucheza against Yanga, lakini hiyo quality ya wachezaji walionayo, huyo huyo Arthur Bada ana uwezo wa kuwadhuru Young Africans kwa ule ubora alionao. Hichi ndio kitu ambacho tunakiita individual brilliance. Yani Arthur mwenyewe, Elvis akiwa mwenyewe, Jonathan Sowah mwenyewe, Maruf Shakei mwenyewe wana uwezo wa kuidhibu Young Africans pale ambapo watapata hizo nafasi. Kwa hiyo bado ukiangalia game inaweza ikabaki kwenye favor ya Yanga because wanaingia na hiyo faida kwamba tayari wana ka system ka kiuchezaji kako pale, tayari wana hiyo quality ukizidisha na ile quality ya Singida, lakini bado ni game nyingine ngumu kwenye ligi kuu ya msimu huu, na I'm sure tutaenda kushuhudia game nyingine bora kabisa.
Mandala, ukiangalia kwenye records, Yanga akicheza nyumbani ana michezo 6 kama sio 5
Almost sita.
ambayo kashinda kuanzia goli 4 plus.
Na Yanga akiwa KMC hajaishinda chini ya goli 3.
Unaona mabalaa ni 3.
Alianza Mashujaa 3 na 3 ndio magoli machache. Maana ni 3, 4, 4, yeah.
Ni mechi moja tu ambayo kashinda goli 3. Hapo ni 4 4 4, kuna 5, kuna 6, kuna na Yanga ndio timu pekee ambayo imepata ushindi wa bao 6 kwenye michezo miwili
4 2 5 2 6 2.